Nchini TFF, ambapo leo limekuwa na taarifa mbalimbali ambazo limekuwa likitoa. Mapema kabisa lilikuja na taarifa ambayo inasomeka kama ambavyo nitaisoma hapa. Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Hii ni taarifa ya mwanzoni ambayo imetoka hii leo, taarifa ambayo ilitanguliwa na video clip ambayo ilisambaa sana kwenye vijio vya kidigitali kwa wale ambao wako huko kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri wameshakutana nayo, ambayo ilikuwa inamuonyesha video clip kwanza ilikuwa haina sauti, kwa hiyo ilikuwa haisikiki nini kinazungumzwa,
Inayo lakini haieleweki. Yaani
yani kama imechezwa fulani, lakini kwa wanasema body language, kama kulikuwa kuna kupeana maneno katika hali isiyo ya kawaida, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa wanazungumza kwa kawaida, lakini kuna ile hali inaonekana labda haikuwa ya kawaida.
kama Jazba.
Lakini mwisho wa siku baadaye ndio ikatoka hii taarifa huko. Lakini baadaye nilikuja kuona video clip nyingine, niliona ambaye ametajwa hapa Haji Manara, kama watu walikuwa wanamtuliza hivi, kama kulikuwa kuna
Yuko na Simon anaitwa wa Yanga yule mwanasheria wakili wa Patrick Simon.
Patrick kama mkurugenzi wa sheria
Mkurugenzi wa sheria wa Yanga.
Anaonekana amevaa suti anamtuliza kama anajaribu kumshusha jazba Haji Manara. Alafu wakati huo huo anakuja Senzo, alafu anaondoka tena. Yaani ni series za matukio ambayo yametokea kwenye fainali ya jana.
kwenye fainali ya jana.
Kwa kama ulivyozungumza, umezungumza vizuri sana mpaka sasa hakuna ambaye ameng'amua nini hasa kilikuwa kinazungumzwa, lakini kwa maana ya lugha ya picha tunafundishwa hivyo mashuleni na kwingineko, unaona ni watu ambao walikuwa wana jazba kati ya rais wa TFF Wallace Karia dhidi ya msemaji wa Young Africans Haji Manara. Na ukitaka kujua kama kulikuwa na jazba, kwanza rais alionesha mkono, kwa maana ya Wallace Karia alikuwa akaonesha mkono ambao kidole ambacho kinapoonekana huwa ni kuonya.
Kama yani wewe
Yes, unajua vidole vina ishara zake. Sasa kile ambacho alikionyesha ni cha kuonya, lakini pia Manara naye kwa namna ambavyo alikuwa akizungumza inaonekana kama alikuwa anafikisha ujumbe fulani kwamba labda nimechoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na jazba, lakini pia kama yangekuwa mazungumzo ya kawaida nadhani mkuu wa mkoa wa Tanga alikuwa, nilimuona naye kwenye scene akiwa anamshika Haji Manara kwa upande huu, lakini pia mtu mwingine akimwekea mgongo rais wa TFF. Kwa hiyo ni mgogoro ama ni jazba ambazo zilitokea pale. Sasa kitu gani nakiona kwa upande wangu mimi? Mimi naona kwa upande wangu tayari Manara ameshindwa kesi kabla ya kesi kuanza.
Kwa nini?
Kwa sababu Manara hana pa kusemea, kwa maana taasisi
Si anaitwa kamati ya maadili kwa sababu hajahukumiwa, ni kwamba hawa wamelalamika.
of course.
Kwa hiyo na yeye atapewa taarifa, ataenda kusikilizwa.
Swali zuri sana. Sasa wasiwasi wangu mimi unakuja wapi Mkazuzu? Kifungu cha mwisho cha hii taarifa ama para ya mwisho ya taarifa ya TFF.
Ya TFF.
Baada ya haya, TFF inawakumbusha wanafamilia wa mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo. Hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Hii para naiona kama, yani nikiitazama naiona kabisa kama imemaliza mchezo.
Imemaliza mchezo.
Kwamba
Tayari yenyewe imeshasema, yani para hii TFF inawakumbusha wanafamilia mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini na vitendo na kauli zao. Kwa hiyo maana yake TFF wamekiri kwa taarifa hii kwamba pale kulikuwa na vitendo na kauli zisizo za kimpira wa miguu, kinyume na kanuni na katiba.
Kinyume na kanuni na katiba.
Kwani aliyejibizana na Haji ni nani?
Wallace Karia, rais wa TFF,
Ambaye anawakilisha mamlaka, si ndio?
ndio manake
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tu Haji amejibizana na
Mamlaka.
mamlaka
mamlaka, si ndio? Haijalishi kama alikuwa kama shabiki wa Coast kama ambavyo inasemekana.
Kwa sababu moja kwa moja yani tunasema tunazungumzia mazingira ya picha kwa sababu ukisikia comment za watu ambao labda walikuwepo kwenye tukio au vipi, yani bado wenyewe wamekuja na lugha gongana.
Na
Gongana, kila mtu ana maneno yake.
Kwa hiyo moja kwa moja hauwezi kusema kwamba huyu labda ilikuwa hivi au huyu ilikuwa hivi.
Lakini unajua kwa nini mkazuzu wenzetu wanajitahidi sana kutenganisha sehemu za watu mashuhuri ama viongozi wakubwa na viongozi wengine wa kawaida wa mpira ama viongozi wa kawaida? Simply ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wanafahamu maana mpira wa miguu. Ukitazama viwanja vingi, hata fainali za UEFA, wakivuta kamera sehemu ambayo yuko rais wa FIFA ama rais wa UEFA, pembeni atakaa rais labda wa club, atakaa rais wa klabu ingine, watakaa setup ya UEFA ama ya FIFA. Basi wamemaliza hiyo paneli yao. Watu wengine wanakuwa kwa chini pale mnawatazama. Kwa hiyo hii pia ina vitu kama hivi unajua vinasaidia. Sasa labda
Kwani kuna shida kukaa Haji Manara hapo yuko rais wa TFF au mtu
Mimi sioni.
shida ipo, shida ipo.
mwingine? Kwa nini?
Na ndio maana kuna baadhi ya maneno hapo yanasemekana kwamba inasemekana Haji aliambiwa hata hapo unapokaa hukupaswa kukaa.
Kwani pale hakukuwa na msemaji wa Coastal Union?
Ndio maana nasema aliambiwa.
Kwa sababu mimi nilikuwepo uwanjani. Tukio hilo sikulishuhudia. Lakini yani mimi nataka ni mazingira ya ile VVIP ambayo ilitengenezwa, ambao wageni wote ambao walikuwa wamepewa kadi, kwa sababu VVIP haiuzwi, ni mwaliko.
Ndio.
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 Kwa hiyo wanaokaa pale wote ni wale ambao wamepewa kadi,
Wamealikwa yeye.
Ndio.
wamealikwa. Kwa maana ya Yanga kama mwanafainali, lazima kuna mialiko yao kadhaa walipewa, ambayo sasa wao inawezekana wao hawapangiwi utampa nani.
Ndio.
Umeshaelewa? Alikadhalika labda Coastal Union, lakini pia kama shirikisho la lenyewe lina watu wake, labda ni viongozi au nini.
Lina watu wake.
Kwa hiyo sasa yani kwa hiyo lazima pale wachangamane.
Labda mimi nikuulize swali Mkazuzu au Tupa. Haji ni nani ndani ya Yanga?
Msemaji?
Ni msemaji.
Simply.
Bumbuli ni nani ndani ya Yanga?
Afisa habari na idara ya mawasiliano.
Kati ya Bumbuli alikuwepo pale kwenye VVIP.
Hiyo mimi sina, kwa sababu sikuwepo, lakini anachokisema Mkazuzu ni kwamba ni kazi sasa ya waliopewa ticket kuchagua.
At the end of the day, ngoja.
Yani mimi nafikiri labda hoja ya kuondoka nayo mwanzo Farahani, ambao mimi naelewa ni kusema labda kuwe kuna utenganifu huo wa watu wenye mamlaka, kwa maana viongozi, na ndo nasema sasa hapo.
Lazima wa viongozi wa mpira na wasimamizi wa timu au viongozi wa timu.
Sasa hapo ndo, yani wakati mwingine ndipo napouona ugumu huo, kwa sababu mwisho wa siku, yani mfano, yani utakuja utasema labda CEO ama mwenyekiti ama rais wa klabu kama Simba ifikie mahali ashindwe kukaa pamoja na rais wa shirikisho.
No, unajua kitengo kama cha, unajua huku kwetu ndo maana nasema kwamba huku kuna vitu ambavyo sisi haviko sawa. Na hivi vitu tulishai kuvisema hapa hapa kwamba mfumo wetu wa maafisa habari ni kama waenezi.
Ndio.
Yaani huu mfumo ni mbaya sana Mkazuzu. Ikifika wakati kwamba mfumo wetu utakuwa ni wa makaratasi, wa press release, press conference tumemaliza, itapunguza watu kupenda sana kamera, kupenda sana attention na kuongea sana.
Na kuongea.
Wakati mwingine haya yote yanatokea katika tu kuonesha kwa namna gani ambavyo wewe umeishiba itikadi ya timu fulani. Ndio shida inapokuja. Sasa Haji kuprovoke si mara ya kwanza. Sio mara yake ya kwanza kuprovoke.
Sasa hapo, of course, hapo sasa tunaenda
Sasa hapo ndo tunaenda kwenye upande mwingine.
Ndio tunakuja sasa kwenye upande wa pili sasa.
hapo sasa kwa namna ilivyo, we tayari umeshafunga. Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa mpaka sasa hivi inasema kulikuwa na majibizano na kauli. Sawa. Kwa hiyo hapo umemwongelea Haji.
Na kwa upande wa habari kuifanya kwenye karatasi kutoongea, lakini upande wa Wallace Karia hujauongelea. Usikute Wallace Karia naye aliprovoke upande wa pili kama
Yes. Kama ambavyo baadhi ya taarifa zinasema.
Na ilivyotoka.
zinasema. Ndio maana tunasema jambo hili bado lipo katikati. Kile kinachotokea ni kwamba mimi na wewe tumepigana au tumesumbuana, alafu mimi ni na taasisi ambayo
Sasa mkazo hapo.
Au tunaweza tukasema rekodi pia za Haji ndizo zinazomhukumu, kwa sababu
Yani
yes
Haji hakuna mtu ambaye, yani sisi kama waandishi kama tulishakutana naye
sana
Ndio maana nasema mkazo mwisho wa siku. Yani iwe Karia amekosea, iwe Haji ameonewa kwenye kitu kinachoitwa mamlaka. Robert Greene alizungumza kuhusu 48 laws of power. Never outshine your master. Yani master, yani atabaki tu kuwa pale.
Master.
Yani mfumo wowote wa mamlaka duniani kote uko hivyo. Yani never outshine your master. Yani yeye kuna wakati unaweza kuona kwamba hii haiko sawa hii. Lakini kuna namna ya kumwambia kwamba kwa nini haiko sawa. Hii tufanye hii. Kuna wakati unaweza kuwa na hoja nzuri zaidi. Lakini when the master akisema kwamba let's do, tufanye, inabidi ufuate ufanye. Yani uchukue ile situation ya Haji katika maisha ya kawaida.
Hata kama ni makosa
Ndio maana nasema ichukue ile issue ya, ndio maana nasema ichukue ile issue ya Haji katika issue ya kawaida.
Yani mwisho wa siku ni kwamba utaumia kwa sababu ni mamlaka.
Yani maisha ya kawaida mno. Ichukue ile issue ya Haji kwenye maisha ya kawaida kwamba ukiwa ofisini, ukiwa popote pale, usifanye kitu kumzidi mkuu wako. Yani mkuu akiwa pale, never outshine your master. Kanuni ya 48 za mamlaka ziko wazi, zinatufundisha kwamba moja kati ya sababu kubwa, sifa kubwa ya mfanyakazi au mtumishi ndani ya mamlaka fulani ni kutotaka kwenda juu ya yule mkubwa wake. Sasa shida wakati mwingine ndio hiyo, umeona watu pale, sawa president kakosea, lakini kuna namna ya kumapproach president kwa sababu yule ni rais wa shirikisho ama hata rais wa nchi.
washirikisho
Huwezi kwenda moja kwa moja, kuna namna.
wa nchi huko mbali.
Si ndio rais si mamlaka, ndio tunasema kwamba kila mtu ana lake, ni mamlaka hayo.
Kila mtu ana eneo lake brother. Yani hata wewe mfano ukiwa nyumbani kwako, wewe una mamlaka pale.
Yaani kuna namna mwanao unaona kabisa hii sijamtendea haki, lakini acha tu iwe hivyo.
Lakini
Iende.
sawa, lakini mimi bado nipo kwenye namna yetu. Unazungumzia utaratibu mzuri sana wa kuandika makaratasi, watu wa habari kurudi kwenye weredi kwa kutumia karatasi zaidi, lakini karatasi hizo hizo kuna namna ya kuziandika vizuri zikanyooka kwa namna moja au nyingine. Ukisoma vizuri, pita kwa Mkazuzu, Farhan, nadhani wote wameiposti hii taarifa, utakutana na kifungu hiki cha mwisho kinanirudisha kwa Simba Sports Club, namna walivyomtakia, walivyotoa taarifa kwamba wamempa mapumziko mchezaji wao Bernard Morrison. Alafu kifungu cha mwisho wakasema tunakutakia mafanikio mema huko uendako au katika maisha mengine. Lakini wakati huo huo tumempumzisha kutokana na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kama inatoka karatasi itoke imenyooka, isiwe inapindapinda au inaashiria kitu fulani, kwa sababu namna hii ni rahisi kuwaza yanayotokea mbele.
Sawa. Sawa, kwa sababu tuseme ni shauri limekwisha kwenda kwenye kamati ya maadili na litafanyiwa kazi. Tutasubiri kile ambacho kitatoka, huenda yakatolewa mengi ama siku zinavyozidi kwenda ushahidi zaidi, kwa sababu mwanzo ilionekana, baadaye ikatokea video nyingine ikaja, kwa hiyo inawezekana tukaendelea, kuna sauti tukaficha sura zetu.
Usikute kuna nyingine, usikute kuna sauti itakuja clear.